Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo nakuletea kipindi bora kabisa, kipindi ambacho watu wapona hamu na hari ya ukitaka kujua kilichomo ndani ya kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani kinachosema habari zenu tunazo, habari zenu tunazo. Hichi ndio kipindi ambacho kiko hewani sasa, na lengo sasa ni kuwazindua watu kunako hizo habari ambazo tuko nazo. Ewe ndugu yangu unatufuatilia muda huu, tutapiga salamu kwa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, alafu tutakwenda kutazama sasa, je, ndani ya hichi kipindi kinachoeleza habari zenu tunazo kimejazwa na nini humo ndani? Hapo ni patamu sana, usiondoke, baki hapa kujua aliyomo ndani, aliyosheheni mazito kabisa katika jambo hili ambalo liko mbele yetu. Na sasa ni kwa ajili ya salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam, basi mimi nimwalike tena kwa mara nyingine mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia sasa kwamba kumbuka kipindi hewani te habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki. Hapa ni patamu kweli kweli, tunakwenda kuangazia maswali mawili matatu ili twende tukajue, je, kwa nini Uwahabi ni tawi la Kikatoliki, hasa katika kipindi chetu ambacho tunasema habari zenu tunazo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, leo nina maswali kadhaa na lengo ni kutaka jamii itambue hasa kunako swala zima hili la Uwahabi.
Yalla yalla. Sahih.
Kwanza tunataka kufahamu, je, chama kinaweza kuwa ni dini ya watu?
Swali hili ni zuri kabisa, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Je, chama kinaweza kuwa ni dini ya watu?
Naam.
Majibu, naam, chama kinaweza kikawa ndio dini yenyewe kwa sali ifuatayo.
Naam.
Hapa mkononi mwangu na kitabu hiki kinachoitwa Alwahabiyatu Dinun Suudiyun Jadidu.
Naam.
Uwahabi ni dini mpya ya Wasaudia.
Allahu Akbar.
Hiki kitabu kina mazito mno, mauzauza mengi sana ya chama hichi cha Kiwahabi ambacho ndio dini yenyewe katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Yenyewe.
Nitagusa machache tu, lakini hapo baadaye ndo nitakuja kueleza mauzauza na manyaunyau yaliyojaa katika chama hiki cha Kiwahabi. Sikiliza maneno haya.
Naam.
Mwandishi huyu anasema faqad kanat alharakatu alwahabiyatu min tilka ad-da'awati alintihariyati alwusuliya allati ittakhadhat ad-din alislamiyya sitaran litahqiqi maaribiha as-siyasiyya.
Allahu Akbar.
Unanielewa vizuri?
Naam.
Anasema mwandishi wa kitabu hiki, hakika ilikuwa hizi harakati zinazoitwa za Kiwahabi kutokana na dawa ambayo dawa hiyo imekuwa ni dawa ya mauaji iliyomwaga damu za watu wengi, watu wengi wakauawa kwa sababu ya dawa hii ya Kiwahabi.
Naam.
Allati ittakhadhat ad-din al-islamia, dawa ambayo iliyojichomeka katika dini tukufu ya Kiislamu, sitaran litahqiqi maaribiha siasia, ikifanya dini tukufu ya Kiislamu kama ni sehemu hivi ya kujifichia ili waweze kutekeleza matakwa yao ya kisiasa katika hali ya aina moja au nyingine.
Kiislamu, kisiasa. Allahu Akbar. Naam.
Kwa hali hii sasa inafahamika na kutambulika ya kwamba Uwahabi ni chama cha siasa, yaani kama jinsi ambavyo unavyoona CCM, Chadema, Kafu, TLP, chama kile cha Mheshimiwa Spunda, cha Umma na mfano wa hayo.
Siasa. Kafu.
Maana yake dhahir kabisa, ukisikia huyu ni Wahabi au ukisikia huyu ni Salafi, jua hicho ni chama cha siasa.
Naam. Naam. Siasa.
Jambo la kwanza ni katika hali ya namna hiyo, tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo katika mazingira kama lianna sahiba da'wati ya'lamu ilma alyaqini anna risalatahu tilka lan yuktaba laha an-najah idha ma khalafat ar-risalatu al-muhammadiyatu al-islamiyya. Mwandishi anasema wa kitabu hiki katika mauzauza ya chama hiki cha Kiwahabi, anasema ya kwamba huyu ambaye yani huyu mtu ambaye amekuwa katika chama cha kisiasa kinachoitwa Uwahabi alifahamu na kutambua fika ya kwamba dawa yake haiwezi kufaulu wala kupenya katika jamii za watu isipokuwa atapokhalifu yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tena katika dini tukufu ya Kiislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo akafanya vitu vingi sana vinavyokwenda tofauti na Uislamu kwa lengo la kukhalifu ule Uislamu, ili kadhalika aje apate, yani waweze kuvuna watu wengi katika hali ya aina moja au nyingine.
Uislamu.
Kwa hiyo Uwahabi ni sawa na chama cha siasa katika hali ya namna moja au nyingine, na katika hali ya namna hii wakafanya hicho chama chenyewe ndo dini yenyewe katika mazingira kama haya. Na hili linawezekana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Naam, linawezekana. Kwa nini? Hapa kwetu Tanzania tulikuwa na kiongozi mmoja anaitwa Kingunge Ngombale Mwiru.
Naam. Naam.
Sikiza jina hilo, Kingunge Ngombale Mwiru.
Ngomba Mwiru.
Huyu bana yeye aliuliwa na mbwa wake mwenyewe.
Naam.
Alienda kusoma Cuba, aliporejea kutoka Cuba akaja hapa hali ya kuwa hana dini. Alienda akiwa ni Mkristo, lakini akarudi hapa akiwa hana dini.
Naam. Hana dini.
Na alipoulizwa dini yako ni nini, akasema dini yangu mimi ni CCM.
CCM.
Unaona mambo hayo. Kwa hiyo chama kinaweza kikawa chama, lakini chama hicho hicho kinaweza kikawa ndo dini yenyewe katika mazingira. Kwa hiyo mtu asishangae kusikia Uwahabi ni chama na huo Uwahabi wenyewe ndio dini yenyewe katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Kwa hivyo kumbe vile tunapata majibu ya wazi kwamba bwana, kumbe Uwahabi ni chama tu ambacho kinaweza ikawa ndio dini na ndio waliosongamana nayo watu kwa sasa, kwamba Uwahabi wenyewe kumbe ni chama tu ambacho wamekiandaa wao wenyewe na wanakifanya ndio dini yenyewe kwa lengo tu la kuharibu jamii.
Naam. Sahih. Naam. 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 Sahih. Yenyewe sahih. Sahihi kabisa. Yaani hapa inatakiwa vijana waamke sasa na wajue kabisa kwamba ukimwona mtu mushaddidi katika suala hili, jua kabisa huyu hapambanii dini bali anapambania chama cha siasa katika hali ya namna moja au nyingine.
Siasa
Na ikiwa kweli anapambania dini, basi dini yenyewe sio Uislamu, ni dini halisi inayoitwa Uwahabi katika hali ya aina moja au nyingine.
mpya, Uwahabi.
Na huu Uwahabi una mtume wake kabisa, sio yule Muhammad ibn Abdullah, hapana, ina mtume wake kabisa katika ambao tutakuja kumuona hapa katika darasa zetu.
Naam.
Kuna mauzauza mengi sana katika hali hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza haya maneno ni aseme kwa uchache katika hali ya aina moja au nyingine. Kimekuwaje mpaka kinaitwa hiki ni chama cha siasa na mpaka pia vile vile inaitwa ni dini, lakini ni dini ambayo inaongoza kwa kuua watu na kumwaga damu za watu. Anna da'wata alwahabiyya kanat aqrabu lid-dini aljadidi almubtadi alladhi yartakizu ala qa'idati safaki ad-dima'i wa qatli an-nafsi allati harrama Allahu qatlaha, ya kwamba hii dini ya Uwahabi bila shaka ni dini ambayo inaonekana ni dini mpya ambayo miongoni mwa misingi yake ni kumwaga damu za watu, lakini kadhalika kuua watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamisha watu hao wasiuawe.
Allahu Akbar. Watu wao
Basi wao hutumia fursa ya kudanganya danganya watu, kumwambia yule mshirikina yule, ili wapate uhalali wa kumdhuru na kumuua mtu huyo katika hali ya namna moja au nyingine.
kumuua.
Hii ni hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwa hiyo mimi niwaambie, nitoe wito kwa wazazi, mkipeleka watoto wenu katika vyuo au katika madaris au marakizi za watu hawa, mnaandaa bomu la baadaye ambalo litakuja kuwaleteeni madhara. Kwa jambo la msingi ni watu kuchukua tahadhari na Chama hiki katika hali ya namna moja au nyingine. Sikiliza mambo jinsi yalivyo katika hali za namna kadha. Anasema katika hali ya namna hiyo, minha ila dini lislami, lakini miongoni mwake huwa wanajinasibisha kwamba wao ni Waislamu ili kuwazuga watu katika uhalisia wa mambo na ili waweze kufanya mambo yao katika hali ambayo wanajifichia katika dini tukufu ya Kiislamu, lakini kumbe sivyo namna ilivyo. Wao wana mtume wao na wanayo majambo yao. Min anna alharakata alwahabiyya, na wakasema ya kwamba Muhammad ibn Abdillah afdalu salatu wassalam, bal sannafa alkathiru min arrijal ad-dini, bali wameandika wengi sana miongoni mwa wanavyoni wanaoitambua dini tukufu ya Kiislamu vizuri kabisa. Wameandika nini? Wa baadhi almuarrikhin, lakini kadhalika na baadhi ya wanahistoria, walbahithina alqudamai walmuasirin, na hata watafiti wa zamani na watafiti wa sasa, na wanahistoria wa zamani na wanahistoria wa sasa wameandika vitabu vingi wakisema min anna alharakata alwahabiyya, ya kwamba hichi chama, kwa maana zile harakati za chama cha Kiwahabi, hiya firqatun diniyatun kharijatun anil Islam. Hilo sasa ni kundi ambalo ni dini kabisa, tena dini yenyewe iliyo tofauti kabisa na dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo ukisikia mtu mi salafia, basi jua kabisa hiyo ndo dini yenyewe na ndiyo chama chenyewe, ndiyo mambo jinsi yalivyo. Dini tukufu ya Kiislamu ndio ile ambayo alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad Lakini hii dini ya Kiwahabi kuna mtume wake ambayo alikuja nayo, ambayo tutakuja kumuona mtume huyo kwa uchache sana katika muda mfupi ujao, katika hali ya aina moja au nyingine.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ukisikia Uwahabi, maana yake ni dini ambayo iko nje kabisa ya dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu taratibu za dini ya Kiislamu zinafahamika na taratibu za dini ya Kiwahabi ni tofauti na taratibu ya dini ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Na kadhalika wakasema wanavyoni wa atibaiha min utati asharat wal khawariji, lakini na wafuasi wake ni katika watu wanapenda sana shari, magomvi magomvi, wanapenda sana vurugu vurugu hivi, lakini kadhalika wal khawarij, na ni makhawariji. Ukisikia khawariji ni mtu ambaye anaweza kuchukua aya au hadithi inayozungumzia kitu kingine kabisa, yeye akapachika katika jambo jingine. Yani zinakuja aya zinazowazungumzia mushrikina wa Maka, linakuja Wahabi linachukua ile aya linawapachika Waislamu wenzake. Khawariji hilo katika hali ya aina moja au nyingine, katika hali za aina kadha. Alladhina ahallu almuhrimat, hawa ndo wale ambao waliohalalisha vilivyoharamishwa. Tumeona pia majuzijuzi hapa Saudia wamehalalisha pombe, maana katika vilivyoharamishwa wao wanahalalisha. Kwa hiyo tunapata kubaini ya kwamba kumbe hiki chama sio dini tukufu ya Kiislamu, ni dini yenyewe inayoitwa Uwahabi. Hawanasibiani kabisa na Uislamu katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa nini? Uislamu unasema pombe ni haramu, Uwahabi unasema pombe freshi tu. Maana yake ni vitu viwili tofauti katika hali ya namna moja au nyingine. Lakini waabahu safaka dimai bismi dini lislami, na wakahalalisha kumwaga damu za watu eti tu kwa jina la kujichomeka katika dini tukufu ya Kiislamu. Walislami minhum baraun, na Uislamu kwao ni kitu kilicho mbali sana na wao katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa hapa ndo nakwenda tuone huyo nabii ambaye ni nabii wa dini hii ya Kiwahabi ni nani, na je wahai wake anaupokea vipi? Je, wahai wake ni ule unakwenda sambamba na ile ya wa Bwana Mtume Muhammadin? Hapa ndio nataka sasa vijana wakae macho. Huu ni mpango mkakati katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam.
Hiko hivi.
Naam.
Naam. Wa min rijali din, Miongoni mwa wanavyoni wakubwa katika dini tukufu ya Kiislamu, alladhina asaru bidayata nushui lwahabia, ambao walikuwepo wakati panaanza harakati za dini hiyo ya Kiwahabi. Hawa tunaongea watu waliokuwepo katika tukio lenyewe. Hawa wanavyoni wasannafaha, na wakatunga vitabu vikielezea matukio hayo ya hao mawahabi walipokuja na dini mpya ya Kiwahabi, kadini maskhin jadidin, wakasema ni kama dini iliyoletwa kwa ajili ya kufuta au kuharibu dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna moja au nyingine. Wadakhilin ala dini lislami, na wanasema kwamba uwahabi umechomekwa na kuingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Umechomekwa tu, lakini sio Uislamu, ni dini kabisa inayoitwa Uwahabi, ina mtume wake na ina taratibu zake katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa nini? Kana mufti Shafiia, alikuwa mufti katika madhhabi ya Imamu Shafi fi Makka, katika mji wa Makka, katika zama hizo za wakati panaanzishwa hii dini ya Kiwahabi, dini mpya ya Kiwahabi inaanzishwa sasa.
Dini mpya hiyo Kiwahabi.
Alikuwepo mtu mmoja au mwanachuoni mmoja ambaye ni mufti katika madhhabi ya Shafiia katika mji wa Makkah al-Mukarrama, wa huwa Sheikh Ahmad Zain Dahlan, naye ni Sheikh Ahmad Zaini Dahlan katika kitabu chake kinachoitwa Al-Futuhatul Islamia. Bwana mkubwa huyu haithu dhakara lana hiwaran fiqhia, kiasi ambacho bwana mkubwa huyu ametueleza, yani ametutajia vizuri na kutueleza kwa ufasaha, yani hiwar kwa maana mazungumzo au mahojiano ya kifikihi ambayo dara baina rajulin wa baina sahibi da'wati alwahabiyya. Mahojiano yalijiri baina ya mtu mmoja katika zama hizo na huyu ambaye ameleta dini ya Kiwahabi, yani yeye bwana mkubwa Sheikh Zain Dahlan ambaye ni mufti katika jiji la Makka katika zama hizo ambazo Abdul Wahabi anaanzisha dini mpya inayoitwa Uwahabi. Huyu bwana mkubwa yeye anasema palitokea hiwar, kwa maana mahojiano baina ya Sheikh Abdul Wahabi na baina ya huyu mtu mmoja katika zama zake, katika hali za namna hiyo. Kulitokea nini? Sikiliza vizuri hapa, na naomba akili ifunguke sasa biidhnillah, na usijitie katika jela ya mawazo. Acha fikra zako huru, ili kadhalika uwe mtu huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema bwana mkubwa huyu haithu yaqul, kiasi ambacho alisema katika hali ifuatayo bwana mkubwa huyu, waqala lahu rajulun, kuna mtu mmoja alimwambia Abdul Wahhab, hadha ad-dinu alladhi ji'ta bihi muttasilun am munfasilun? Anasema hii dini ambayo ulokuja nayo wewe Muhammad Abdul Wahhabi, wewe hii dini ulokuja nayo, je, inayo silsila au ndo imeanzia kwako?
Naam.
Sikiliza vizuri hapa, anaulizwa Muhammad Abdul Wahhab, hii dini ya Uwahabi ambayo wewe umekuja nayo, je, inayo silsila toka huko?
Muasisi
Yani kwa maana ilikuja kwa huyu akapata huyu akaipata yule mpaka ikafika kwako, amunfasilu, au inaanzia hapa kwako wewe mwenyewe? Sikiliza maneno namna alivyosema katika hali ifuatayo, faqala lahu hatta mashaikhi wa mashaikhihim ila 600 sanat kulluhum mushrikun. Sikiliza majibu yake. Yeye akajibu hata mashekhe wangu mimi Abdul Wahabi na mashekhe wa mashekhe wangu mimi Abdul Wahab, ambao takriban miaka 600 iliyopita wote kwa ujumla wao, kulluhum, wote kwa ujumla wao mushrikun, ni washirikina.
Allahu Akbar.
Unaona maneno haya? Yani huyu bana anasema ya kwamba dini yake namna ilivyo inaamini na kutambua ya kwamba mashekhe wake yeye na mashekhe wa mashekhe zake, ambapo katika miaka yote 600 wote ni washirikina katika hali ya namna moja.
Ni washirikina.
Unaona hatari hiyo?
Unaona hatari haya, kama mashekhe wote wale ni washirikina, maana yake dini hii ni munfasil na sio muttasil, maana yake haina sanadi, haina mahala ambapo yeye alitoa huko, bali inapo pale alipoanzisha mwenyewe katika hali ya namna moja au nyingine.
Washirikina.
Hii ni hatari sana katika zama za sasa, yaani kirusi cha dini hii ya kiwahabi iliyochomekwa katika Uislamu, ukitazama unaweza ukahisi kama Uislamu, kumbe sivyo. Ni hatari sana katika hali ya namna moja au nyingine. Sikiliza sasa nini kilichotokea baada ya kuwa katika hali za namna hiyo. Faqala lahu rajul, yule mtu akamuuliza Muhammad Abdul Wahhab, idhan kama hivi ndivyo ilivyo, kwa maana mashekhe zako na mashekhe wa mashekhe zako wote katika miaka 600 walikuwa ni washirikina. Kama hivi ndivyo ilivyo, dinuka munfasilun la muttasilu, basi dini yako hii itakuwa imeanzia kwako na wala haikuanzia kule yani haina silsila katika hali na mazingira kama haya.
Kwa silsila yao, silsila
Faamman akhadhtahu, sikiliza balaa hili sasa. Bwana mkubwa huyu anamuuliza sasa, ikiwa dini yako haina silsila na haina yani mlolongo kwamba yani kwamba ilipokewa na fulani ikaja kwa fulani mpaka ikakufikia wewe, haina utaratibu huo, sasa wewe umeipata wapi?
haina utaratibu.
Hilo ndo swali anaulizwa Muhammad Abdul Wahhab. Sikiliza majibu yake uone nabii sasa anapokea wahai katika hali za namna hiyo. Huyu bwana akasema, faqal, akasema Muhammad Abdul Wahhab akasema huwa wahyun wa ilhamun kalkhidri, akasema mimi dini yangu hii Uwahabi ni nini? Akasema ni wahai unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ilhamu kama ile ya Hidhiri ndiyo inanijia mimi.
Allahu akbar,
Kwa hiyo katika hali ya namna ndio maana nimeamua kuanzisha katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Unaona hatari hiyo? Maana yake Muhammad Abdul Wahhab anapokea wahai kutoka kwa nini? Kwa nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa Mwenyezi Mungu. Alafu anapokea ilham kama ile alokuwa nayo nani?
hivi
Hidhiri. Kwa hali hiyo ni ishara na dalili tosha dini ya Uwahabi ndiyo imeanzia hapo kwa nani?
kwa Abdul Wahhabi
Kwa Muhammad Abdul Wahhabi katika hali za namna hiyo, kwa sababu haina sanadi, haina silsila katika hali za namna hiyo, na ndio mtume wa dini hiyo, kwa sababu anapokea wahai na ilhamu kama jinsi ambavyo alivyokuwa akipokea ilhamu nani?
na ndio mtume wa hiyo dini.
Hidhiri alayhi salatu wasalam. Faqala lahu rajul, yule mtu akamwambia Muhammad Abdul Wahhab, ikiwa unapokea wahai kama wa Hidhiri au unapokea ilham kama ile ya Hidhiri, idhan laisa dhalika mahsuran fika, kullu ahadin yumkinu an yaddai wahya alilham alladhi tad'ihi. Akamwambia kama hivi ndivyo ilivyo, bado hiyo sio hoja ya msingi, kwa sababu mtu yoyote anaweza kudai tu kwa maana yeye anapokea wahai kutoka kwa, yani kama ule wahai wa Hidhiri. Mtu yoyote anaweza kusema katika hali za namna hiyo, na haya tumeyashuhudia pia katika ardhi ya Mkuranga hapa.
Naam.
Katika miaka kadhaa hii ya karibuni hapa alizuka mtume anaitwa Mtume Abdallah. Huyu Mtume Abdallah yeye alikuwa anapokea wahai, na wahai wake ikipigwa simu wahai umekatika, naye anazimia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hatushangai kuona matukio ya namna hii ya kwamba kuna mtu kaanzisha dini mpya. Sasa Uwahabi katika mazingira haya ni chama cha siasa, Uwahabi katika mazingira haya ni dini mpya ambayo ni tofauti na namna ulivyo Uislamu, na kadhalika ni tofauti na mafundisho ya Mtume Muhammadin.
Uislamu
Uwahabi una mtume wake anapokea wahai na ilhamu kama vile zile ambazo anapokea Hidhiri kwa mujibu wa kauli yake yeye mwenyewe katika hali ya namna moja au nyingine.
sallallahu alayhi wasallam, wahai wake mwenyewe.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya, mimi niwaambie vijana ambao wamejikita sana katika misimamo hiyo, wakidhani wapo katika dini tukufu ya Kiislamu, bila shaka watambue dhahiri kabisa wapo kwenye dini mpya na wala sio dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna moja au nyingine.
Na hapo shekhe, unaweza ukaona kwamba ni dini mpya kweli, kwa sababu ni kila paliposimama dini, kwa maana dini iliyoletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wana vikwazo vingi sana.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Sahih.
Kila panapoonekana kwamba kuna utofauti baina yao na dini ya Bwana Mtume, wao wanaona hii sio. Na ndio maana angalia tu kwamba mizozo mingi sana itaanzia Kwao, kwa sababu dini yao ina mtume wao, ina taratibu zao
Sahih. Sahihi. Na inakwenda tofauti na namna ulivyo Uislamu. Kwa hiyo lazima misuguano iwepo tu.
Uislamu.
Yaani ni sawa sasa hivi uwepo Ukristo na Uislamu alafu ukae sehemu moja, kutakuwa kuna misuguano tu, kwa sababu Mkristo anaamini vingine na Muislamu anaamini vingine.
Kuna msuguano kwa taratibu vingine,
Kwa hiyo Wahabi anaamini kitu kingine na Muislamu anaamini kitu kingine.
anaamini kitu kingine.
Kwa hiyo lazima kuwe na mashakili katika mazingira kama haya.
Na hapo shekhe, bado tunaendelea kuzindua, yani ni kama tunazinduana, sababu tunaona kwamba Abdul Wahabi yeye ndo anasema kwamba hata mashehe zake na mashehe wa mashehe zake miaka 600 hawa walikuwa washirikina.
Sahihi. Naam. Miaka 600 nyuma.
Maana yake yeye anaujua sana huo Wahabi.
Wahabi zaidi. Hatari sana sana sana.
Hii ni hatari sana.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani. Katika kipindi chetu hiki habari zenu tunazo, nafikiri ndio tunaanza hivyo sasa katika kubainisha haya majambo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hiki kitabu kinayo mauzauza na manyaunyau mengi sana ya kiwahabi. Yaani kuna mambo tukiyasema wallahi utaona mwili unasisimka na kutetemeka, na kuna watu tutawazindua na akili zao zitaamka kutokana na hili chama hili.
Allahu hilo namna walivyopangwa hiyo siasa.
Aiwa, naam. Unajua kuna kitu kimoja hapa nikigusie nimalize.
Naam.
Katika kitabu hiki na hata ukisoma katika malengo ya Mayahudi utabaini malengo yao ni hatari sana. Yaani namna ulivyo uwahabi na huo unaoitwa usalafi, kwa sababu ndio kitu kimoja, yaani ni hatari sana. Ni sawa na huu mfano ambao ninaotoa. Mimi nimewahi kufanya kazi katika kampuni moja inaitwa Dynapharm.
Naam.
Dynapharm ni kampuni ya Uingereza, ya Marekani, ambayo hii inashughulika na masala ya utafiti wa mimea pamoja na matunda na lishe, na inatengeneza dawa za virutubishi. Mimi nimewahi kufanya katika kampuni hiyo Dynapharm. Sasa ile kampuni namna ilivyo, ili wewe uweze kulipwa, ilikuwa inatakiwa na wewe uwe na ushawishi, uwashawishi watu wengine na wao waje wajiunge katika kampuni ile. Yaani jinsi ambavyo utakavyokuwa ukipata watu wengi ambapo ukawapeleka wakaenda kujiunga, ndio na wewe mshahara wako unakuwa mkubwa katika hali za namna hii.
Mkubwa.
Na hivi hivi ndivyo ambavyo inafanyika katika taratibu za kiwahabi pamoja na usalafi.
Kiwahabi.
Yaani ukiona wewe unahamasishwa kuingia katika usalafi na ukaingia katika usalafi, fahamu kabisa wewe ni mtaji wa mtu. Kuna mtu anapata pesa kwa ajili yako wewe.
Wewe.
Yaani ukishaingia pale katika usalafi, yeye kule ana orodha, nishaingiza watatu huko, mshahara unazidi kule. Yaani huo ndio ukweli namna jinsi ulivyo.
Naam.
Kama hujui ni wewe ndio hujui, kwa sababu haupo katika system hiyo. Wewe unafuata upepo tu, uelewi mambo jinsi yalivyo. Na yote tutabainisha hapa katika kipindi chetu habari zenu tunazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunazo
Yaani ni hivyo. Kwa ukiona mtu anapata tabu sana kuhangaika huku na kule ili kupata wale, na ndio maana mara nyingi sana wanakwenda vijijini, kwa sababu wanajua kabisa watu wa vijijini kuwateka ni rahisi.
rahisi,
Kwa hiyo akipata watu watano, watu 10, yeye kule mshahara unaongezeka katika hali ya namna moja au nyingine.
unaongezeka
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo wewe unaweza kukaa wewe ni bidhaa inayomuingizia mtu faida, lakini wewe mwenyewe hujijui na akili yako inakutuma katika manhaji sahihi.
faida,
Kumbe bidhaa wewe unamuingizia mtu mshahara bila mwenyewe kujijua katika hali ya namna moja au nyingine. Kama Dynapharm tulivyokuwa tukifanya, ukipata ukiwahamasisha watu basi na wewe mshahara wako unaongezeka.
unaongezeka.
Ndio hivi hivi ilivyo katika dini hii ya Kiwahabi, ambapo na matawi yake ya kisalafi katika mazingira kama haya ni hatari sana, lazima watu waamke, na inshallah ndio jambo limeanza.
Wahabi
Na mimi niseme tu, na ninatamani sana atokee mtu aje aradi, ili sasa ndio niweke mauzauza na manyaunyau yaliyo ndani ya uwahabi wenyewe katika hali ya namna moja au nyingine.
ambaye mwanaume, yani kwa lugha nyepesi, kama kuna mwanaume anayeweza kuja kuradi na aradi sasa.
Naam, sahihi na aradi, sahihi kabisa. Alafu ndo nitaweka manyaunyau sasa yale yaliyokuwemo katika hiyo dini ya kiwahabi pamoja na usalafi uchwara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni dini mpya, lakini pia ni chama cha siasa ambacho bila shaka kinatengeneza mkusanyiko kwa ajili ya faida ya watu fulani fulani. Ndugu yangu, amka sasa, ni muda ambao hutakiwi tena Kufungwa fungwa akili, kufungwa fungwa mawazo. Kipindi hichi kimekuja maalum kabisa kwa lengo la kuzinduana. Ndugu yangu, umeshatumika sana bila kujijua katika chama hichi cha Kiwahabi, katika dini hii mpya, dini hii ya Kiwahabi, dini ambayo ina mtume wake ambaye anapokea wahai kwa namna yake. Ndiyo maana mambo hayaishi. Kwa mantiki hiyo basi tunakwambia hichi kipindi ni kipindi maalum sana, kila kinachohusu uwahabi na usalafi ambao waliojipa usalafi mchwara wa sasa ambao wanavamia vamia mambo, tunasema sasa muda umefika. Maana yake tunakusudia kwamba ikiwa ni mwanaume kweli, njoo uradi. Ukiradi hapo ndipo panapokusudiwa haswa, ili mpelekeo yale yanayotakiwa kuwafikia hapo mlipo. Maana yake sasa, vijana zindukeni, wazazi amkeni, wazazi amkeni kupeleka vijana kwenye vyuo vya hawa mawahabi, kwa sababu hii ni dini ambayo haina makubaliano, haina muafaka wala haina kushabiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hivyo ndugu yangu unatufuatilia sasa, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa ajili ya kipindi chetu bora kabisa, kipindi hichi cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Tukutane tena kwa wakati mwingine na kipindi chetu kijacho hichi ambacho bila shaka tutakwenda kubaini na kujua mengi sana yatokanayo na Uwahabi, dini hii mpya ambayo imezaliwa wapi? Saudia. Hapo ndipo mambo yatakapokuwa mazuri kabisa. Nikuage nikwambie tena wakati mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.